Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya jioni wadau wangu wa channel hii ya Maalim Madi. Ni mimi ndugu yenu Dr. Maalim Madi Al-Asrari, dokta wa tiba asilia na tiba mbadala, pia mkunga wa tiba za jadi, lakini pia ni mtaalamu wa visomo na tiba za kifalakia kwa kutumia elimu ya falaki na visomo mbalimbali. Leo jioni najia na zawadi ifuatayo: siri ya kufuri katika kufungua vifungo. Siri ya kufuri katika kufungua vifungo. Ndugu zangu, vifungo hivi, kufuri hizi msizichukulie poa. Msichukulie kufuri poa. Kufuri ina siri nzito. Ukijua namna ukitumia kufuri ni uchawi mkubwa sana. Kufuri unaweza kufunga watu midomo, ukawafunga watu. Kufuri unaweza kuifunga ndoa yako isivunjike kamwe. Mkagombana, mnavutana, mnasuluhisha, mwisho siku mpaka mnazeeka wote, mpaka mnazikana. Kufuri unaweza kufunga mke au mume. Kufuri unaweza kufunga chochote kile na ukafungua chochote kile kwa kufuri. Ni jinsi tu unaitumiaje kufuri, basi ndio siri. Leo napenda siri moja, kutumia kufuri kufungua vifungo ulivyo navyo. Umefungwa kifungo usioe wala usiolewe. Umefungwa kifungo cha kiuchumi, usifanye maendeleo, usipate kazi, wewe ufe tu, yani ukae uteketee. Umefungwa kifungo cha kiafya, kila siku unaumwa. Umefungwa kifungo cha kijini, cha kichawi. Hadi mali tumefungwa vifungo fulani, wewe maisha yako ndio mabaya mabaya tu, vifungo vya kila namna, ukwame tu wewe mtu wa msukosuko. Basi jifungue kwa namna hii, na wapeni siri hiyo. Tafuta kufuri zako tatu mpya, tatu mpya. Kwa hiyo kazi hii utafanya siku tatu, kila siku na kufuri yake moja mpya. Nianze kusema kama wewe ndo mgeni kwa channel hii, uje subscribe, basi subscribe kwanza, alafu tuendelee ili upate mfululizo na maendelezo wa madarasa mengine yanaendelea katika channel hii. Haya, tafuta chombo chako cha kuogea dawa. Jamani, dawa pia ina vyombo maalumu. Sasa kutokana na usasa tunaogea ndoo, lakini dawa ina vyombo vyake maalum vya kuogea. Ila kutokana na mazingira yetu ya kimjini na nini, sasa tunaogea nini? Tunaogea ndoo ya plastiki, lakini ufanisi unakuwa ni mdogo. Kama ilivyo dawa yenyewe hiyo nitakutajia hapa. Dawa yote yoyote ya miti inakuwa hiyo hiyo imechimbwa kwa utaratibu wake. Imechimbwa kwa utaratibu wake. Sawa? Kuanzia polini huko imechimbwa, inachimbwa kwa taratibu zake, na kuna vitu vyake vya kuchimbia, kuna sadaka zake, kuna kafara zake za kuchimbia ile dawa.
Kwenda kutoka leo watoto wa Puma na Daniels kwamba leo usiku wa leo tutakuwa na usiku wa singeli pale Mazizini, itakuwa unakumba leo Foko Village pale, kuna kingine.
Sawa? Kwa dawa kuna vifaa vya kuchimbia, kuna sadaka zake na kafara zake za kuchimbia kule polini kwanza. Lakini dawa nyingi za maduka yetu ya dawa hizi, hao walio wengi wanachimba kibiashara. Chimba limti na sanga na twanga na leta dukani. Hajachimbwa kwa taratibu maalum. Hivyo basi ukifika nyumbani kwa Yesu uifanyie taratibu maalum ile dawa uichaji iwe na nguvu. Oh, nimeoga dawa miezi mingapi, mafanikio kidogo sana. Bado. Ni kweli dawa unayooga haijaandaliwa kwa taratibu wake, kwa haina nguvu. Kila mti una mahudamu wake, lazima uamshe mahudamu wake, waachie nguvu katika ile mti, katika ile dawa yako, ile dawa iweze kufanya kazi. Wengine wanasomea visomo. Naam, Qur'ani ni tiba, yani anitia nguvu ya Qur'ani, sawa. Lakini kisema kweli dawa hiyo sasa, kusema kweli dawa hiyo inakuwa umetia nguvu ya Qur'ani, umeweka nguvu ya Qur'ani, sawa. Lakini kuna nguvu halisi ya dawa kama dawa, unaiamshaje ile dawa kama dawa? Ukija ku plus na hiyo ya Qur'ani, ili ziwe nguvu mbili, sawa? Fanya nyumbani, kuna namna kufanya nyumbani kuamsha hiyo dawa, namna kuisindika ile dawa, unasindikaje? Namna ya kuilalika kwa vifaa vyake maalum. Baadaye sasa ndio ukiitumia inakuwa dawa mujarabu kabisa yenye nguvu. Basi nunua mti unaoitwa mfunguo, dawa inaitwa mfunguo, dawa inaitwa mfunguo, sawa? Nenda chukua chombo chako andaa cha kuogea, maana ndio hivyo mazingira yetu ndio za plastiki, si ndio? Lakini kuna vyombo maalum vya kuogea dawa, sawa? Ukiwa na chungu labda nasaidia tu faida hiyo.
Unatakiwa na chungu kikubwa, chungu kikubwa, chungu cha kuogea dawa, au uwe na chombo cha bati, uwe na sufuria, sufuria mpya. Unapooga dawa tafuta sufuria mpya au chombo, I mean chungu kipya. Ukishaoga dawa yako kile chungu, kama dawa zilikuwa ni za kutoa mikosi na nuksi na nini, dawa mbaya, basi kile chungu kakifunika makaburini au kakivunja kwa makaburini. Kakivunja njia panda. Inatosha sana. Kama ni sufuria kaitupe njia panda. Umeoga dawa zako za kheri, katupe njia panda kile chungu, kile sufuria. Maeneo ambayo watu wanapita pita utaiokota, au maeneo ya watu wengi wa sokoni, mnadani, katupe sufuria watu waiokota, chukue. Sawa? Kama umeogea dawa mbaya, basi sufuria kaitupe, kaifunike maeneo ya makaburini. Sawa? Ama tupe njia panda, sio mbaya pia. Kama sufuria umeogea dawa nzuri za mvuto, basi katupe sufuria wapi? Maeneo ya watu wengi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuogea dawa, sio ndoo za plastiki. Ila kwa dharura kutokana na mazingira yetu tunaogea ndoo za plastiki, sawa. Chombo cha kuogea dawa, ukishamaliza kuogea dawa hakitumiki tena, kitupe sadaka tu okote, kitoe kafara kile chombo. Nadhani mmenielewa, sawa? Kama ni chungu akipasue. Ni mapeni siri ya kuoga dawa. Kwa sababu mtu aliye oh dawa sio nimeoga ifanye kazi, nishapeni siri za dawa. Lazima dawa iendae, dawa iamshe nguvu zake kwa taratibu maalum. Na kile chombo cha kuogea ni sufuria au chungu. Maliza hapo kavitupe njia panda, chungu kipasue njia panda, sufuria tupa njia panda. Au sokoni, watu waokota wakatumie. Haya. Chukua mti wako ndo nini? Mfunguo. Dawa iliyoandaliwa ya mfunguo. Kimaliza hapo, chukua na kufuli yako mpya moja, weka kwenye chungu au sufuria au ndoo yako ya plastiki. Haya, tia na maji kiasi. Koga. Koga. Mchana wa jua kali, sio usiku, mchana wa jua kali. Usiku ya dharura sana. Hii vifungo oga mchana. Saa 7, saa 8 mida jua kali. Kaoge chooni, sio chooni, sehemu ambayo ya stara. Nyuma ya nyumba, uani kwako, ama ushindikana ogea ndani, lakini simama ndani ya beseni kubwa, jimiminie, kisha ya maji kamwage nje, vuja vuja utaje kideki. Sawa eh? Kwa hiyo utaoga ile dawa yako mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza utaoga mara ya kwanza unasema ifuatavyo. Utatia nia kwa mara ya kwanza huku naoga. Mimi fulani bin fulani, sema jina lako na la baba yako. Au jina lako na mama yako, sababu mama ndio anajua siri ya baba ni nani. Najifungua vifungo vyangu vyote nilivyo navyo, viwe ni vya kichawi au vya kijini au vya majini, vyote najifungua kama jinsi kufuli hili linavyofunguka, na mimi nifunguke hivyo hivyo, na mipango yangu yote ifunguke, na nyota yangu ing'are kuanzia sasa hivi. Mara kwanza unaendelea unaoga dawa hivyo, unaoga chota unajimiminia mwilini, kuna sema maneno hayo mara kwanza. Mara pili tena, mimi fulani bin fulani au fulani binti fulani, najifungua vifungo vyangu vyote nilivyo navyo, viwe vya majini au vya kichawi, viwe ni vya kichawi au vya majini, vyote navifungua, najifungua kama jinsi kufuli hili linafunguka, na mimi nifunguke hivyo hivyo, na mipango yangu yote ifunguke, na nyota yangu ing'are kuanzia sasa hivi. Ya pili, huku unajimiminia maji, unajimiminia maji. Unapoenda sasa ya tatu, unatia, unamiminia, kuna nuia. Na mimi fulani bin fulani najifungua vifungo vyangu vyote nilivyo navyo, viwe ni vya kichawi ama vya majini, vyote najifungua. Alafu inama zama kwenye dawa, toa ya kufuli. Sema kama jinsi kufuli hili linavyofunguka, na mimi nifunguke hivyo hivyo, na mipango yangu yote ifunguke, na nyota yangu ing'are kuanzia sasa hivi. Kisha fungua kufuli, pacha. Fungua kufuli ile. Ikiwa nafungua kwa chini pale. Fungua kufuli, fungua usitoe. Fungua kacha, fungua cha hapo. Chukua kufuli lako, rudisha ndani ya maji ya dawa, endelea kuoga mpaka dawa umalize dawa yako. Kisha dawa yako, subiri ukauke, kauka vaa nguo zako, ile kufuli unafanyaje? Unairudisha wapi? Una nafasi sehemu ya kuhifadhi, iweke ambako hamna mtu atakayechukua wala atakayechezea. Kaiweke, ihifadhi hapo. Sawa? Siku ya pili fanya vile vile tena. Chukua dawa yako na kufuli yako mpya, tia kwenye maji, tia na maji. Hata maji shehe, hata maji ndugu zangu, kuna siri. Tunaogea maji tu ya bomba, si nini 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 nini. Sawa, lakini dawa ili iwe na nguvu kuna maji yake maalumu.
Maji ya chemchemu, maji ya kisima, maji ya bahari, maji ya mvua. Haya ndio maji maalum ya kuogea dawa. Umekosa basi maji ya nazi, vunja nazi zako. Pata maji ya nazi ya kutosha, kiasi lita moja nini, oga. Dawa sio lazima maji ya ndoo nzima, hata robo ndoo unaoga dawa. Lita moja unaoga dawa. Sio lazima dawa iwe ndoo nzima. Pata maji yako ya nazi lita moja, koga. Hata ni nusu lita, si ya kuenea mwili mzima tu. Fanya mpango kini vizuri ya lita moja kwenda mbele ni vizuri zaidi. Maji ya bomba tu ovyo ovyo nini tunaoga tu basi, maji yasito madawa huko huko kutoka za kuua wadudu, kusafisha. Kwa pate maji ambayo ni pure original. Maji yasiyopigwa na mwanga, maji ya kisima. Visima kama hivi vya umeme sawa, au kisima kinachofunikwa sawa, au maji ya chemchemu. Hata kama yatakuwa kwa wazi sio mbaya. Maji ya mvua basi ni maji ambayo yana kazi maalum. Ukishindwa soga maji, oga maji uliokuwa nayo, inshallah itafanya kazi. Japokuwa ufanisi hautalingana na yale maji maalum kama ya kisima, chemchemu, ya maji ya mvua, maji ya nazi. Naam, tunaendelea. Fanya hivyo tena kwa siku ya pili kama nilivyoelekeza mwanzo, kuchukua kufuli ile ikiwa iko wazi na funguo zake kahifadhi pale, hifadhi ya kwanza hifadhi. Na siku tena ya tatu fanya vile vile tena, chukua ile kufuli kahifadhi. Beba kufuli zako kama utaenda usiku, kama utaenda jioni, nenda maeneo ya watu wengi, stendi, sokoni, sehemu kwenye center ambako watu wengi wengi wana shinda shinda hapo, unapita pita, kuna msongamano, unapita pita za watu. Sawa? Nenda ze kufuli kazitupe hapo stendi. Sawa? Nikiwa na funguo yake hapo imechomekwa, acha hapa ya kwanza, acha ya pili pale, acha ya tatu, sawa? Kama utacha usiku utakuta asubuhi, sawa? Ni wewe. Lakini iwe stendi au sokoni au sehemu yenye watu wengi, nenda kaache hizo kufuli zako. Wewe kwa siku hiyo utakuwa umefunguka vifungo vyako vyote. Utaona ajabu ndugu yangu ya dawa hii. Yule akichukua kufuli hizo anakuwa shauri yake ndo ameyabeba yeye sasa, yanahamia kwake. Akaenda kufunga tu nyumba yake kajifunga yeye. Sasa ni mtihani, vingine atasemaje hivi, lakini ndio maana yake, ndio maana nasema si vizuri kuokota vitu hizi pesa pesa hizi sarafu sarafu.
Sema wote unaambiwa leo Mazizini pale Ukonga tutakuwa na bonge la burudani, tutakuwa na Sabo, tutakuwa na Ndeka.
Si vizuri kuokota hizi sarafu sarafu, hela ndogo ndogo hizi nyingi zinakuwa zimekuwa watu washafanya mambo yao. Kwa hiyo kuwa makini sana kuokota vitu. Basi hapo utakuwa umefunguka wewe, utakuwa huru dhidi ya nini? Ya majanga yanakuwa yamekukabili. Usahau subscribe kama ni mgeni, lakini pia kwa mwenye shida mbalimbali, mwenye kuhitaji tiba na mengineyo, usisite kunitafuta katika namba zangu hizo zinazopita hapo chini. Tiba yoyote ya maradhi ya kibiolojia, tiba ya maradhi ya kiroho, kwa maana wewe una misukosuko ya kiroho, mambo haya matatizo yasionekana kwa macho, mikosi, nuksi, umelogwa, unaumwa, maradhi mengineyo, na maradhi ambayo pia yanaonekana kwa macho, kwa maana ya kibiolojia. Umetibiwa hospitali lakini matokeo hujapona, basi tuwasiliane. Miti ipo, miti ipo, sawa, na dua zipo. Hapa tutatibiwa kwa dua, tutatibiwa kwa miti. Namba zangu ni alama kujumlisha 255 744 360 575. Alama kujumlisha 255 744 360 575. Narudia tena, kwa wale mlioko nje ya nchi pia tunafanya huduma hizo na tunahudumia wengi tu. Kwa hiyo hivyo ndivyo, na hizo ndizo namba ambazo zinapita hapo kama ninavyosema hapa. Wewe uliko nje ya nchi lazima uanze na alama kujumlisha 255 744 360 575. Basi ni mimi Dr. Maalim Madi Al-Asrari. Niseme kwa leo naishia hapo, tukutane kwenye somo linalofuata. Wa ila liqai. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.